Naam, siku nzuri kabisa hii hapa Desemba 14, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza pia kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview na leo tupo na Profesa Abdalla Safari, na kikubwa zaidi tuna mambo mengi ambayo tunataka pia kuzungumza naye, na siko peke yangu pia kwa sababu ni moja exclusive kubwa sana kutokana pia na mtu mwenyewe ambaye tunazungumza naye pia leo kwa mara ya kwanza pia kwetu kupitia Icon TV, na nipo na rafiki yangu pia Faki Sosi, na tuna vitu vingi pia tunataka kuzungumza, kudiscuss pia kwa pamoja, lakini nimuintroduce Profesa Abdalla Safari kwa mimi ambapo ninavyomfahamu pia. Kwanza alikuwa ni makamu mwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini pia ni mwanasheria, lakini pia mbali na wanasheria yeye ni mwandishi pia wa vitabu. Kwa hiyo hili ndio lililokusababisha pia ukae nje ya CHADEMA?
No, mimi bado nipo CHADEMA. In fact kuondoka CHADEMA nimepumzika kama nilivyokuwa nimesema, na nimesema siku zote mimi sikufurahishwa na namna matokeo yale uchaguzi wa bunge la Afrika Mashariki. Hii nimesema siku zote, nilimwambia MBOWE, wala akisikia hapa hata shtuka. Sikuona kwamba alifanyiwa haki wakati mimi nagombea nani bunge wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo sikufurahishwa. Kwa hiyo nilikuwa ngoja nipumzike tu. Lakini mimi bado ni mwanachama wa CHADEMA. Sikufurahi vile vile kwa namna ambavyo hatukipigania tume huru. Sikufurahishwa vile vile kwamba nyumba za serikali kuzidai wameona wenzangu kama sio ajenda. Sasa well, mimi nimeona ngoja basi, ngoja nikae, tunabaki tukiwa mwanachama.
Sawa na proceedings zako pale mahakamani zimekuwa kubwa, yani zimekuwa za upana sana. Mimi nikiwa kama mwandishi katika mahakama hakimu mkazi Kisutu, nilikuwa nikiona the way unavyomaliza. Wewe ulikuwa ndo baada ya vijana wako kushapiga mabomu, wewe unapiga mabomu ya mwisho, wakati wale waendesha mashtaka wa serikali ama hawa wa mashahidi wameleta ubishi, wewe unamaliza ule ubishi kwa maswali tatanishi. Labda hii ni uzoefu ambao umeupata baada ya kuwa mwendesha wa mashtaka. Nadhani ndo hili ambalo linakufanya uwe imara zaidi katika uendeshaji kesi. Labda kwa sasa wewe weakness au udhaifu wa waendesha mashtaka wa serikali wa sasa unauona uko wapi?
Unajua nani, sheria ukitaka kuwa mwanasheria wa kwenda mahakamani lazima kwanza uwe na vitu viwili vikubwa sana. Lazima uwe na maandalizi makali sana. Maandalizi makali sana. Pili, lazima ujifundishe sheria inaitwa evidence, the law of evidence. Na mimi nimekuwa nikifundisha sheria ya ushahidi chuo kikuu kwa muda mrefu sana, the law of evidence, na ndiyo ambayo inatumika mahakamani. Vitu vingine vinaweza vikasubiri final submissions, lakini ushahidi, kwa mfano ushahidi utolewe ama usitolewe, pale kumweleza, kupinga, lazima uwe na hoja za kutosha. Ama kudai kwamba hii lazima itolewe, lazima hoja za kutosha. Lazima ujue sheria ya ushahidi vizuri sana. Sasa mawakili wengi hawajui. In fact hata majaji wengine mimi nafikiri hawajui vizuri sheria ya ushahidi. Wako baadhi ya majaji hawajui sheria ya ushahidi. Na majaji ambao walikuwa wanajua sheria ya ushahidi vizuri sana, Louis Makame, Jaji Samatta, Jaji Kakawa Lugakingira, au ni masters wa evidence. Na mimi nilikuwa nikiwaambia wanafunzi wangu, someni hukumu za majaji watatu. Unaona? Alafu kitu kingine ambacho utakuwa ukimaster procedure, criminal procedure. Kama una kesi ya jinai, hii criminal procedure, sheria ya mwenendo wa mashtaka ya jinai lazima iwe in your fingertips. Ili mtu akitaka kuichezea pale, unamwambia hakimu hii kitu haikubaliki. Na sababu za maana. Unapoendesha kesi za madai lazima ujue civil procedure, mwenendo wa mashauri ya madai. Kwa hiyo inakufanya uwe na advantage kubwa sana, na mimi labda ndio imenisaidia. Na unapokuwa mahakamani lazima uwe attentive sana. Akili zako usiruhusu zifikirie vitu vingine pale, kama vile una swali vile, focus yako iwepo pale, if 90% iwepo pale. Na kuwahoji mashahidi ni mbinu Unaweza ukahoji maswali ambayo yakakuharibia kesi na ukahoji maswali ambayo yakakukunani. Kama pale tulipokuwa tunaendesha kesi ya nani, mimi nilikuwa ndio lead counsel, ndio wakili mkuu. Kwa hiyo vijana kama kina Kibatala walikuwa wananipa heshima hiyo kwamba profesa wa mwisho nauliza. Sasa siku zote he who speaks last speaks best. Yule ambaye anazungumza mara ya mwisho ana fursa ya kusum up na anajua tayari makosa yale ambayo yamefanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni advantage. Hata tulipoendesha kesi ya Baghdadi, ile kesi ya nani ya TAKUKURU, mimi nilikuwa niliomba niwe prosecutor outside the mainstream kama vile Uzanda alivyofanya wakati ule kesi ya kina Doris Liundi. Nilikuwa na Edward Hosea, mwanafunzi wangu, na tulikuwa tunasaidiana sana. Anaanza yeye alafu mimi namalizia. Kwa kuna advantage hiyo kwamba mnakuwa wawili, alafu akimaliza huo mnafanya consultation na nini, na hamuulizi maswali. Vijana wa siku hizi wanapenda kuuliza maswali mengi ambayo hayana maana yote, kwa sababu relevance and admissibility ni kwamba mahakama anataka kitu gani ambacho ni muhimu katika kuamua kesi, sio miswali tu ambayo ina maana yote. Majaji wa zamani wakina Mzee Yona Mwakasendo, ukiuliza maswali mengi anakuambia hili swali lako lina maana gani, na Evidence Act inaruhusu kwamba swali lako unalouliza litaendeshaje kesi, au unapoteza muda. Akwambia mimi naweka kalamu chini, uliza maswali ambayo ni irrelevant. Wale majaji wa zamani, umeona eh? Sasa zamani tulipata advantage hiyo, na mimi nataka vijana wa siku hizi wajifundishe kuwa makini sana, wajue law of evidence, wajue criminal procedure na civil procedure, na wajiandae kabla hawajakwenda mahakamani. Alafu afika pale wawe attentive. Na majaji likewise, majaji wanatakiwa wawe on top of the game, wao wawe wanaongoza mawakili, hasa mawakili vijana. Mimi Samatta alinisaidia sana, Jaji Samatta, Jaji Yona Mwakasendo, Louis Makame alikwenda Court of Appeal, mtu wa msaada sana. Unaona ile hofu inakutoka. Kuna majaji wengine wanakuwa wakali sana. Hata wakati wetu kuna majaji wachache walikuwa notorious wakali, lakini walikuwa wale wenzao wengi ni wanaelewa sana. Sasa mimi mwito wangu si kwa mawakili tu, hata kwa majaji wawe on top of the game. Hizi procedural laws hizi wazijue vizuri sana, alafu wawe attentive, alafu wasidharauliane kutoa maneno ambayo yanakatisha maana nini, unaona, waheshimiane sana, unaona.
Faki, profesa amesema kwamba bado hajaondoka Chadema, bado yupo. Kwa hiyo kama tuna maswali yoyote kuhusiana na yeye ameondoka Chadema, ina maana ametupa pia jibu kwamba bado yuko pia Chadema. Lakini kwa natamani pia kufahamu pia kutoka kwa profesa, yeye bado ni mpinzani, yuko katika vyama vya upinzani. Natamani kufahamu sasa hivi tukiangalia taswira ya upinzani, ina maana kama upinzani umepata jeraha, yani haina nguvu kama vile ambavyo ilivyokuwa miaka kadhaa pia ambayo iliyopita. Sasa yeye profesa pia bado yupo pia huko. Natamani atujibu pia kwamba anavyoiona pia sasa hivi upinzani umepata pia majeraha kama hivi ambavyo ilivyokuwa, hauna nguvu vile ambavyo ilivyokuwa miaka kadhaa nyuma ambavyo ilivyokuwa kama 2015 na kurudi pia nyuma. Anadhani sasa upinzani unaweza ukaimarika?
Na hilo swali limeulizwa na nani media nyingi sana, mingi sana. Yani nafikiri ni swali la msingi sana. Wameniuliza Al Jazeera, ile nani correspondence wao kwa Kiingereza. Swali hilo hilo, yani utafikiri mmeulizana, mlikuwa pamoja. Wameniuliza na Radio Free Africa. Hilo hilo wakaniambia kwamba watu wanasema kwamba upinzani. Mimi nasema hivi, mimi ukichukulia upinzani mwaka 2015, tena kwenye uchaguzi wa 2015 kulikuwa na Ukawa wakati mzuri sana. Tungekuwa na tume huru ya uchaguzi pale, tungeshinda. Tungetangazwa. Mimi na mimi tulishinda, lakini tungetangazwa. 2015 ule ulikuwa ni wakati bomba, kwa sababu kabla pale tulikuwa na bunge la katiba, sisi ndio tukatoka. Mimi nilikuwa mjumbe wa bunge la katiba. Sasa Ukawa umetokana pale, tulikuwa katika jumba la Msekwa pale Dodoma, katika maeneo yale ya bunge, tukasema tunaanza Ukawa. Unaona, kuelekea kwenye uchaguzi. Baadaye Ukawa wenyewe ukapata majeraha. Lipumba akatoka, Dr. Slaa mwenyewe akaondoka. Hivyo vitu vikatuleta pamoja. Lakini Lakini tulipata wabunge wengi sana. Ni kwamba mkataa wengi mchawi. Kwa hiyo alituonyesha pale kwamba tulipata sisi CHADEMA wabunge 76 kwa mara ya kwanza, CUF akawa na wabunge wengi sana huko kutokana na UKAWA. Sasa mimi ni muumini wa kuwa na tume huru ya uchaguzi kama ambavyo Nyalali amesema, ni kitu ambacho ni sharti. Wao waliweka hilo sharti kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, sharti ambalo halijafuatwa. Niliona mzee Warioba akizungumza jana, akizungumzia kuhusiana na makosa ambayo tume ya uchaguzi imefanya, hasa hasa katika kuwaingua watu. Amezungumza wazi kabisa, tume huru isingefanya vile. Wabunge 28 wamepitishwa tu hivi kienyeji kienyeji kienyeji, piteni piteni piteni. Unaona? Kwa hiyo sasa mimi ni muumini wa tume huru ya uchaguzi, lakini unaona haya ambayo yametokea yamethibitisha zaidi sasa kwamba kile nilichokuwa nakizungumza ni kweli, kwamba tumeshinda sana, lakini matokeo yakoje? Kwa hiyo kwamba tukate tamaa, hapana. In fact sasa hivi jumuiya ya kimataifa imeona kilichotokea. Jumuiya ya kimataifa imeona kilichotokea, alafu watu wana akili, mwenye macho ambiwi tazama. CHADEMA kwa mfano kina wanachama sio chini ya milioni 6. Mimi nilikuwepo kwenye CHADEMA, misingi iko mingi, matawi mengi, mashina mengi sana. Yeah? Sasa hivi ile people's power, ile nadharia ya people's power, na kwa sababu tutapata recognition international community kwamba kweli uchaguzi huu ulifanyika na hakuna tume huru hapa. Hakuna tume huru. Sasa huu ndio wakati mzuri zaidi sasa kuipigania tume huru kuliko wakati mwingine. Na nimefurahi kwamba hata Lipumba mwenyewe anasema hata kwenda kwenye uchaguzi bila tume huru, na MBOWE kwa mbali nimemsikia pia kwamba hatakwenda kwenye uchaguzi bila MBOWE. Sasa tutaona na vyama vingi vingine mtihani. ACT WAZALENDO, mimi nifikiri kwamba ACT WAZALENDO wangevuka ile daraja ambalo wametumbukia. Sasa kungekuwa na solidarity kubwa sana, kungekuwa na front, kungekuwa na kama kijiukawa kidogo. Sasa lakini imekatisha watu tamaa. Na ukimsikiliza Tundu Lissu mwenyewe, ukimsikiliza Fatuma Karume, ukimsikiliza nani huyu Maria Sarungi na watu wote kwa kweli wamehuzunishwa sana. Ni pigo. Ni pigo limetokea, lakini kurudi nyuma ndio kunda mizungu. Kurudi nyuma ndio kunda mizungu. Sasa kama ninavyosema siku zote, kama wazazi wetu wamechukua miaka 7 kupata uhuru, sisi tunashindwa nini? Waingereza sema the sun never sets in the British Empire. Sasa sisi kwa nini tunashindwa kupata tume huru? Kwa hiyo inawezekana kupata tume huru, hasa sasa katika mazingira sasa hivi, kama tutakuwa determined.
Okay. Unaamini kwenye upinzani imara wenye kusaka ajenda ya tume huru ya uchaguzi ili vyama vya upinzani vishinde kwenye uchaguzi. Kwa sasa umekaa pembeni, si kwamba umejiondoa CHADEMA, ila umekaa pembeni. Unasaidia vipi sasa kuhakikisha sasa malengo yako yale ambayo uliokuwa nayo unaweza pia kuwasaidia wapinzani, anaweza pia kutimia?
Mimi niko nani? Mimi sijakataa kumshauri mtu yoyote. Kwanza kabla sijatoka CHADEMA tulifanya utafiti na mimi nilipewa fursa kwa kufanya tafiti ya namna muundo wa tume ya uchaguzi. Hii kitabu kinazungumzia haja ya kuwa na tume huru ya uchaguzi. CHADEMA wakati nikiwa makamu walinipa kama wakili nifanye utafiti wa muundo wa tume ya uchaguzi uwe vipi. Nikaangalia nchi nyingi tu, nikatoa mapendekezo fulani yako kule. Sasa yakifanywa kazi itakuwa vizuri, na kama wakitaka kuniuliza kwa sababu sisioni namna ambavyo tunaweza kwenda mbele bila kuwa na tume huru. Sijui kama CCM anaelewa hilo jambo. Watu makini kama Joseph Warioba wako pale. Mzee Mkapa ndani ya kitabu chake alizungumza hicho kitu. Mzee Mkapa kabla hajafariki na kitabu chake kile amezungumzia kwamba kuna haja ya kuwa na tume huru. Na matukio haya Warioba anasema kuna watu wamekufa sio Zanzibar, wamekufa hata huko bara, amewataja, wamekufa nchi, wamekufa hapa na nini na nini, wamekufa kwa sababu ya uchaguzi. Ni. Na yule alikuwa waziri mkuu wa zamani, mwanasheria mkuu wa serikali. Mimi nimefanya kazi na mzee Warioba, alikuwa msaidizi wake na Ernest Mwaipopo.
Ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana. Ana heshima kubwa sana mzee, ni msikivu sana, amefanya naye kazi kabisa kabisa, raha kufanya naye kazi. Sasa anasema vile, sijui Sekwa CMC akizungumza kuhusiana na tume huru, lakini Warioba amezungumza vizuri na majaji waliopita kina Kisanga wamezungumzia, jaji mkuu Justice Chana amezungumzia. Sasa jamani, mimi nataka CCM wakubali ukweli kwamba tusipeleke nchi kwenye machafuko. Tusipeleke kwenye machafuko. Warioba anazungumza kwa tone ya nani, hataki, unajua ni diplomat sana, lakini ukweli ndicho anachokisema kwamba anaogopa tunaweza tukatokea kwenye machafuko makubwa bila kuwa na tume huru.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.